Kampeni. Mimi sio Chauma wala Chadema wala CCM. Siko napiga kampeni kwamba nasema kama ulishawahi kutendewa na madhabahu ya hapa, fanya namna hii. Na kama umebaki siku si nyingi, na Bwana akutendee na Bwana akuguse kwenye maisha yako, ujue ya kwamba Mungu wa hapa si kasanamu kadogo kadogo ambako tunaweza tukatembea nako mfukoni au tukasema nika Mungu kadogo naweza nikakavaa hapa kama cheni kidogo zile ya gharama. Nakwambia nimemvaa Mungu, gharama yake ya Mungu, anakwambia mpaka huyu Mungu nilivyomtengeneza akawa ndani imegharimu bilioni 5. Yaani Mungu unayemwabudu ni wa bilioni ngapi? Bilioni 5. Sasa Mungu tunayemwabudu, je, kwanza bilioni 5 hata mimi mwenyewe siuzwi. Haleluya. Mungu wetu yu hai, halinganishwi na kitu chochote. Kwa hatuwezi kumlinganisha na mavazi niliyoyavaa. Hauwezi kumlinganisha Mungu na vile unavyovimiliki. Vile unavyovimiliki ni hesabu ndogo tu ambayo Mungu amekupa, na ndiyo maana kama unacho kitoe au kimtumikie Mungu. Sema amina. Haleluya. Hebu andika Warumi sura ya 6 mstari wa 12 na hadi 13. Warumi sura ya 6 12 mpaka 13. Naomba unisaidie pia kuandika kitabu kingine. Yawezekana nikishatoka hapo usiposikia kifungu usome nyumbani kwako, na hii ni shule pia. Ndio nakumbuka washirika kujisomea nyumbani, ila ukiwa hapo ni vizuri ukasoma ili mchungaji au mhubiri nikipotosha, usikubali nikupotoshe. Madhabahu ya hapa haipotoshi. Kwa hata kama nikipotosha, lazima tukatae upotoshi. Sema amina. Mithali sura ya kwanza mstari wa 15. Mithali sura ya kwanza mstari wa 15. Amen. Mengine tutasoma, tusiposoma Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Amen. Tutaanza na Warumi sura ya 6 12. Naomba ufungue Biblia yako Warumi sura ya 6. Ni maneno ambayo kila itwapo leo Roho wa Mungu